Namshukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana kwenye Hoja Mezani. Tuangalie mijadala mikubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa sehemu mbalimbali duniani na kile ambacho kinatakiwa kwa kiasi kikubwa kugusiwa ili tuweze kuona ni kwa namna gani jamii itaendelea kuwa sehemu salama kwa kila mmoja na kuwa na mazingira mazuri ya vijana pamoja na watoto pia kuendelea kukua katika mazingira bora zaidi. Na leo ni siku ya kimataifa ya kupinga masuala mazima ya ajira kwa watoto. Sasa imekuwa ni miongoni mwa mijadala mikubwa sana, na kwa namna ambavyo inazungumzwa ama pengine inaendelea katika jamii, kuna wakati imekuwa ni kama haipo hivi, ila ipo. Sasa uhalisia ni upi ama hali ikoje huko nje? Lakini pia mamlaka mbalimbali zikiwemo taasisi zisizo za kiserikali na asasi zisizo za kiserikali pia wao wanapambana vipi na changamoto kama hizo, kumwandaa mtoto kuja kuwa mtu ambaye anajielewa na pengine kuepuka changamoto hizi. Lakini pia kwa upande wa serikali ni hatua zipi ambazo wanazichukua ili kuepuka changamoto hiyo? Na ili kujua undani wa hilo, tutakuwa na wageni hapa. Nitakuwa na Cecilia Mwakajila ambaye ni mtaalamu wa malezi ya watoto, lakini pia ni kutoka katika asasi ya Early Education Awareness Organization. Karibu sana. Naam, lakini pia nitakuwa na Joyce Maongezi ambaye ni afisa ustawi wa jamii kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Pia tutazungumza naye mengi ili kuweza kujua pia huko kwa upande wa serikali wanayatazama vipi haya, lakini pia nini wanafanya, lakini pia ni kwa namna gani wanaweza kuhakikisha basi jamii inaendelea kuwa sehemu salama kwa mtoto. Karibu sana. Na pengine kwa kwanza tuanze kuliangazia hili, pengine nianzie kwako Joyce, ukijaribu kuangalia siku hii Tanzania kama serikali mnaitazama vipi, lakini namna ambavyo mmekuwa mkichukua hatua kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha mtoto anaendelea kuwa katika mazingira salama hasa dhidi ya vitu kama hivi, kama ajira za utotoni.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyokwisha kunitambulisha, mimi naitwa Joy Gladys Maongezi. Mimi ni afisa ustawi wa jamii mkuu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Siku hii ni muhimu sana tunapozungumzia masuala mazima ya kupinga ukatili dhidi ya watoto, na hasa kwa upande huu ambapo sisi tunaelekea kwenye kilele cha kuadhimisha siku ya kimataifa ya watu wenye ualbino. Kwa hiyo tunaangalia pia mtoto mwenye ualbino ambaye pia tunajua anapata changamoto kubwa sana, na changamoto ambazo wanapata ni masuala ya elimu, masuala mbalimbali ikiwemo hata kufanyiwa ukatili na jamii kuhusiana na kutokuelewa nini hasa maana ya ualbino. Ndio, kwa hiyo ndio maana tuko hapa ili kutoa elimu kwa umma kuhusiana na masuala mazima ya kudhibiti ukatili na masuala mazima ya kudhibiti matendo maovu kwa kundi hili la watu wenye ualbino.
Kundi la watoto
Lakini hali ikoje? Hali ikoje? Tunaweza tukaizungumzia kwa ujumla yake.
Hali sio mbaya ukilinganisha na miaka maki kuanzia ile 2006 7 mpaka 2018 19. Hali kuwa mbaya sana kuhusiana na ukatili ambao ulikuwa unafanywa dhidi ya kundi la watu albino, lakini na watoto, specifically watoto wenye ulemavu, lakini pia watoto wenye albino na watoto kwa ujumla.
uko wanafanyiwa kwa watoto.
Lakini kwa sasa hivi hali inapungua kwa sababu baada ya elimu kutolewa kwa jamii, japo bado tunatakiwa kuendelea kutoa elimu zaidi kwa jamii kuhusiana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto.
Wakati unazungumzia masuala ya ukatili dhidi ya watoto hasa kwenye hii siku ya leo ambayo ukijaribu kuangalia kwa namna moja ama nyingine imelenga kwenye kumwangalia na kumlinda mtoto dhidi ya ajira za utotoni, ambayo pia kwa kiasi kikubwa kama wizara mnaipambania na kuilink pia mkuiunganisha na namna ambayo mnaweza kumpambania pia mtoto akiwa salama. Kuna namna jamii ni kama kuna vitu imekuwa ikivichukulia kawaida. Kwa mfano, imekuwa kawaida kukuta labda mtoto mdogo labda anafanya kazi za ndani, mtoto mdogo kuna namna labda ameajiriwa sehemu ili apate kipato. Watu ni kama wanakuwa kuna wakati hata watu wenyewe wanakuwa dilema, yani hajui kama je, kwa kumpa hiyo ajira ili apate 2000 3000 anamsaidia au sheria zikoje? Hili nyinyi mnalitazama kwa mlengo gani ili kuendelea kumlinda mtoto?
Ndio. Kama nilivyokwisha sema, natokea ofisi ya Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu ni sehemu ambayo pia au ni ofisi ambayo inaandaa sera, inaandaa sheria, inaandaa miongozo mbalimbali kuhusiana na makundi tofauti tofauti, kwa maana ya makundi ya watoto, lakini pia hata vijana kuhusiana na masuala mazima ya ajira. Sasa zile sheria ndio zinazowezesha sasa sisi kama wizara kufuatilia utekelezaji wa zile sheria kuhusiana na masuala mazima ya ajira za utotoni au ajira ambazo hazipaswi kama mtoto kuzifanya kwa sababu ya umri alionao. Kwa hiyo zile sheria ndio ambazo sisi tunazisimamia kuhakikisha kwamba hazikiukwi, yani kunakuwa na ile compliance ya kuhakikisha kwamba ajira za utotoni zinakomeshwa katika jamii.
Tukirudi kwako Madam Ceci, tunataka kujua changamoto hapo kubwa kwa nyinyi watu ambao mmekuwa mkiangalia moja kwa moja kwenye masuala ya malezi, mnaona changamoto ipo kwenye familia, wameacha malezi au sheria si kali kwamba hazina makali kuchukua hatua kwa watu ambao wanakuwa wanafanya matendo haya?
Okay, asante sana. Kama mlivyonitambulisha mwanzoni, naitwa Cecilia Christopher Mwakajila na ni mtaalamu wa masuala ya malezi. Kwa mimi naona kwamba ni kwa pamoja tuweze kushirikiana. Serikali peke yake hawatoweza na familia peke yake hawatoweza, kwa sababu hivi vitu vyote viwili vinashabihiana, kwa sababu serikali na watu ndo familia ndo jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tukiweza kusaidiana katika kumlinda mtoto katika kuepukana na masuala ya kuajiriwa katika umri mdogo, kwa pamoja tutaweza, kwa sababu kama mtaalamu wa masuala ya watoto, mtoto ambaye ni yuko chini ya miaka 18 na katika ukuaji wake anahitaji vitu kama physical development, social na emotional, pamoja na elimu ni haki zake za msingi. Kwa hiyo unapomchukua mtoto anaanza kazi mapema, anakosa hivi vitu vyake vya msingi na inasababishia baadaye kuja kuwa na athari nyingi tu, ikiwepo kuja kuto kujielewa, kukosa elimu, vile vile masuala ya emotional zake kuto kukaa sawa. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba serikali na pamoja na familia tukifanya kazi kwa pamoja litawezekana, kwa sababu saa nyingine serikali inaweka sera nzuri, lakini kwa upande wa utekelezaji kwenye familia, mzazi anaona bora mtoto akimaliza darasa la 7 amefaulu ampeleke akafanye kazi. Lakini nimeona kwa mwaka huu na mwaka jana serikali imejitahidi ikianza kufanya harakati nyingi kwa watoto waliomaliza darasa la 7 warudi shule na wasiweze kwenda kufanya kazi, especially na wakuta watoto wa kike kufanya kazi za ndani. Kwa hiyo nimeona wakijitahidi sana kutoa angalizi. Hata wengine nimeona wakuu wa mikoa kuanza kwenda katika vijiji nyumba kwa nyumba, nimeona sana kwenye jamii inaendelea. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza kusaidia, lakini tukisema familia peke yake au serikali peke yake haitoweza.
Nimeona ukijaribu kuangalia amegusia vyema kwamba pengine kwa watoto wa kike amaliza darasa la 7 au kidato cha 4 anaenda kufanya kazi za ndani ambao wameonekana kuathirika kwa kiasi kikubwa, lakini kwa watoto wa kiume pia na wao unakuta labda sometimes anakuwa bodaboda labda ama nini. Pengine nini jamii inatakiwa kufanya ama ni nini kinatakiwa kifanyike ili jamii iendelee kuwa na uelewa zaidi, Joyce, hasa kwa upande wa kujua pengine ninapodili na mtoto ni kwa namna gani naweza nikamwepusha, kwa sababu inaweza kuwa sometimes mtoto kweli ana shida na pesa, anatakiwa nimsaidie, na kwenye kumsaidia labda pengine anataka afanye kazi fulani, mtu anakuwa anashindwa kuelewa upi mstari, wapi namsaidia, wapi nakuwa namtumikisha kama ajira za utotoni.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu naweza kusema, unajua jamii kikubwa mimi ninachokiona ni ukosefu tu wa elimu. Yaani kama elimu itatolewa vya kutosha kwenye jamii, kuelimisha wazazi namna ya malezi bora ya watoto wao, kuelimisha jamii kwa ujumla, lakini pia upande wa serikali kuweka miongozo au sheria au sera ambazo zitasaidia sana katika kuhakikisha kwamba mtoto haajiriwi katika umri mdogo. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba elimu ni kitu cha muhimu. Elimu pia kupitia hata vyombo vya habari, elimu kupitia magazeti, elimu kupitia mitandao ya kijamii. Ikitolewa elimu ipasavyo, mimi na imani ya kwamba haya mambo yote haya ya ukiukwaji yote yatatokomea.
Tumeona kunakuwa na hali ya watoto wanapofunga shule, kama kipindi hiki tunafahamu wako likizo, unakuta mzazi anamruhusu mtoto kufanya biashara, lakini hii inampa ile mtoto hali ya kumjengea kwamba kumbe kwenye biashara naweza nikaacha shule nikafanya biashara kwa sababu nimeanza kupata hela nikiwa umri mdogo. Hili mnalitazama vipi kwenye masuala ya malezi, lakini vipi sheria zinasemaje? Tuanze na kwako Cecily.
Okay. Kwa hapo kunakuwa na tofauti kidogo, nisingeweza kuelezea kiundani zaidi, lakini kunakuwa na tofauti kidogo. Kwa mfano, mtoto anapofunga shule, kuna kama katika malezi wazazi wana jukumu la kulea watoto wao na kuweza kusaidiana kazi za nyumbani. Na kuna ile labda nyumbani mama amefungua duka au baba ana biashara kidogo, kusaidiana. Ile pia inamkuza mtoto katika kujua kwamba katika maisha kuna vitu vya kufanya kazi ili uweze kupata kipato. Lakini ile moja kwa moja mtoto anakuwa ndo mtu kati katika biashara, anasimamia, anaangalia, hiyo inakuwa inamfanya mtoto anakosa haki zake za msingi kama kufanya vitu vingine vya umri wake. Lakini kama ile ni ya kusaidia nyumbani haina shida. Lakini kama ndo yeye anakuwa ndo main source of the business, anakuwa ana take care of everything, hiyo inakuwa inamwathiri hata yeye mwenyewe, anakosa muda hata wa kukaa na watoto wenzie, wa kucheza kama hivyo.
Kwa hiyo ina maana hata kama mzazi yeye ndo amemkatisha mtoto wake shule ili auze duka, na yenyewe ni ajira, mzazi ametoa ajira kwa mtoto wake, na hii yani tunaiweka kwa namna gani? Maana inawezekana wazazi akaona mimi huyu ni mtoto wangu na anafanya kazi ya duka ambayo ni la familia.
Au pengine anaweza akawa anashindwa kutenganisha pengine mstari. Pengine Joyce unaweza ukaelezea vizuri. Ukijaribu kuangalia kuna mwingine anashindwa kutenganisha mstari kati ya kazi za nyumbani ni zipi na ajira kwa mtoto mdogo ni zipi. Pengine kwa mzazi ambaye anatutazama sasa hivi, ni wapi anaweza akatumia kama kipimo kwamba hapa mwanangu hapa anakuwa anamtumikisha ajira za utotoni, hapa anasaidia kazi za nyumbani.
Ndio. Asante ndugu mtangazaji. Tuna sheria ya mtoto ya mwaka namba 21 ya mwaka 2009. Sheria imeelekeza na sheria inazungumzia masuala ya wajibu wa mzazi, si ndio, kwa mtoto wake, lakini pia na nini wajibu wa nani, wa mtoto.
Wa mtoto wa mzazi.
Changamoto kubwa ambayo naiona ni kwamba bado elimu haijatolewa vya kutosha ili mtoto ajue, kwa sababu mtoto kulingana kwa mujibu wa sheria mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18. Lakini mtoto yule anatakiwa afanye kazi za nyumbani ambazo pia kwa umri unaangalia na kazi ambazo anatakiwa kupewa kulingana na umri wake. Kwa sababu ni kweli tunazuia ajira za utotoni kwa watoto. Sawa, eh? Lakini kuna zile shughuli za kawaida za nyumbani ambazo mtoto kama mtoto anatakiwa kuzifanya. Kwa mfano anatakiwa mtoto kufua nguo, kudeki nyumbani, kupika.
Za kwake mwenyewe.
Hizo shughuli wanasema household chores. Anatakiwa azifanye kama mtoto kwa kumwelekeza, lakini sio zile shughuli au kazi ngumu. Kwa mfano anakwenda kutumikishwa pengine kwenye migodi, anakwenda kutumikishwa kwenye mashamba sio ya kahawa au kwenye kazi zile ngumu. Hizo ni shughuli ambazo mtoto hapaswi kuzifanya kwa ajili ya kupata kipato.
Kuzifanya kipato.
Lakini pia wanapoeleweshwa wazazi inaweza kuwa rahisi kuelewa, lakini wengi wanafanyishwa kwa sababu tu ya hali ile ya umaskini au hali ya ukosefu wa kipato. Kwa hiyo inabidi tu amtumikishe ili aweze kuleta kipato ndani ya nyumba ili na wao waweze kuendelea
Na hapo ni kama ndo pana ugumu wa kutenganisha, kwa sababu kuna wakati katika umri mdogo mtoto anajikuta analazimika kuchangia nguvu yake, akili yake kwenye kuendesha familia, na unakuta wakati fulani inafanyika si kwa namna ya ubaya ama kumtreat mtoto vibaya, lakini kutokana na ugumu wa maisha, familia, changamoto inazopitia, kuna wakati pengine mtoto anaweza akaona bana, mama anaweza, mtoto anaweza akaona mama ana vitumbua vyake hivi, ngoja nimsaidie kwenda vitu kama hivyo.
kuishi.
Hii mnaitazamaje hasa kama wataalamu wa masuala ya malezi na masuala mengine haya?
Okay. Kikubwa kama alivyosema dada Joy kwamba inabidi elimu itolewe. Kwa sababu saa nyingine pia itolewe pia kwa ufasaha. Unaweza ukampa mzazi elimu au na mtoto naye akaelewa, sababu watoto they are very smart nowadays. Anaweza akatumwa labda akafanya kitu fulani akasema, unani abuse, sitakiwi kufanya hivyo, unanifanyisha kazi wakati mimi ni mdogo.
Sasa mimi siendi.
Kwa hiyo elimu ikitolewa kwa ufasaha itasaidia. Na mimi naweza nikadefine kwamba kazi za utotoni ni ile ambayo mtoto anakuwa full time kwenye hiyo kazi na anakosa muda kabisa wa kufanya haki zake za msingi kama kusoma, kuwepo shule, kucheza na wenzie na kufanya vile vitu ambavyo mtoto anatakiwa afanye. Lakini kama muda wote kuanzia labda asubuhi, ule muda ambao unajulikana ni wa kazi, asubuhi mpaka jioni mtoto anakuwa anafanya kazi, anakosa kwenda shule, anakosa kufanya vitu vingine, hiyo inakuwa inajulikana kama mtoto anakosewa, sasa anafanya kazi za utotoni. Lakini kama ni part time, kwa sababu hata ukiangalia kwa nchi za wenzetu zilivyoendelea unakuta mtoto labda ana goals, anataka atimize kitu fulani katika maisha yake. Kwa hiyo anatafuta kitu kidogo cha kufanya ambacho kinaendana na yeye. Anapokuwa anaenda kufanya mafunzo kidogo, lakini anakuwa anapata pesa ambayo itamsaidia kufikia lengo ambalo anataka. Kwa hiyo haiwezi kuwa defined kama child labor kwa sababu it's not a full time work kwamba mtoto anakuwa anafanya kazi. Kwa hiyo katika utoaji wa elimu pia Katika tunavyofanya hivi tuwe makini katika kuelezea, mzazi aelewe na mtoto aelewe, kwa sababu mwisho wake tutakuja kuleta mkanganyiko na mtoto atasema mimi nina haki, kwa sababu sometimes ukitambua haki zako lakini kama hujazielewa vizuri unakuja kuzigeuza inakuwa vibaya zaidi. Kwa hiyo inabidi elimu itolewe kwa ufasaha, mtoto aelewe na wazazi waelewe na jamii husika ielewe.
Inakuwa changamoto.
Tumeona kuna changamoto kwamba baba ametelekeza familia na mtoto wa kiume aliyopo analazimika kukatisha masomo ili atafute kwa sababu ya wadogo zake au
Na mfano ile taarifa tuliokuwa nayo leo, mdogo wa miaka 16 analea wadogo, yuko anaishi na wadogo zake wawili na amejinyonga.
Sasa hili mnalitazama vipi kwenye upande wa sheria, lakini kwenye malezi? Kwa sababu hapa si mtoto ameamua, lakini amelazimika kwa sababu aliyekuwa anahudumia familia ameiacha familia.
Uhalisia.
Dada Joy, unaweza ukalitazama kwa mtazamo upi?
Asante ndugu mtangazaji. Kama tunavyoona kwamba huyu mtoto manake tayari alishapata msongo wa mawazo. Ni kwa namna gani sasa anaweza kulea hii familia? Kwa hiyo kwa upande wa serikali pia kuna miongozo ya kutoa tunaita PSS au psychosocial support. Wakati mwingine kumekuwa kukosekana hiyo huduma ya kutoa psychosocial support au huduma ya kisaikolojia katika jamii au katika hali kama hiyo iliyomtokea huyo kijana, kwa sababu kama angeweza kuipata huduma hii ya saikolojia, maanake pengine asingeweza kuchukua maamuzi magumu kama hayo. Kwa hiyo ni vyema sasa tuweze kufahamu kwamba katika jamii kumekuwa na matatizo mengi ambayo mwisho wa siku hata watu wanaelekea kwenye hata afya ya
Ya akili.
Ya akili.
akili, mwishowe wanapelekea kuweza kufanya mambo ambayo hayapaswi kufanyika.
Nimeona afya ya akili bajeti yake kidogo sasa hivi imekuwa pana, maana mambo yamekuwa mengi. Najaribu kuangalia katika mlengo ambao pia ukijaribu kutazama mtoto anatazamwa kama mtu ambaye kuna wakati anapokuwa mbali na shughuli za kawaida za nyumbani apate pia muda wa yeye mwenyewe kufanya mambo yake. Kuna wakati tulikuwa na mahojiano na watu wa UNICEF na watu wengine wanasema hata kama ni majukumu ya nyumbani ya kila siku, si kufua, kufanya nini, yasizidi sana kiasi kwamba mtoto pengine akashindwa kucheza na wenzake, akashindwa kufanya mambo yake binafsi. We kama mtaalamu na mlezi wa watoto, ni kwa namna gani tunaweza kumjenga mtoto katika namna ambayo atakuwa salama ama kuelewa na kutambua haki zake? Kwa sababu wakati fulani pia mtoto anaweza akawa kuto kuelewa haki yake akahisi kama anasaidiwa, kumbe anakandamizwa.
Okay. Kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika na ambacho kwa mfano sisi mimi ambaye natokea katika shirika la Area Education Awareness, tunadili specifically na watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 1 mpaka 8, na tunatoa uelewa wa elimu kwa ujumla, elimu ya shuleni kama darasa la awali na chekechea, na elimu ya malezi kwa ujumla kwa wazazi na jamii husika. Kwa hiyo mtoto akiwa mdogo anakuwa chini ya wazazi. Kwa hiyo mzazi anatakiwa na yeye awe ana uelewa wa masuala ya maendeleo ya mtoto yakoje. Mtoto ili akue vizuri, awe na maendeleo mazuri, kuna vitu anahitaji. Anahitaji upendo, anahitaji elimu, anahitaji physical activity ambazo zitamsaidia na yeye kukua, kwa sababu kukua tu sio labda anakula, anaenda shule, lakini anahitaji kufanya vitu mbalimbali ambavyo atasogea mbele development yake. Kwa hiyo haya yote yanaanzia mbali sana. Ukute hata wazazi wenyewe zamani walivyokuwa wadogo walipitia changamoto za labda child labor. Kwa hiyo unakuta hivi vitu vinaenda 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 vinarithishana.
Naye anaanza kuona kawaida.
Ya, wanaona kawaida vinarithishana. Lakini kwa mfano sasa hivi tukianza hichi kizazi ambacho cha watoto kipo tunaowatengeneza, tukiwaweka katika misingi mizuri katika kuwalea, tukaangalia zile development za watoto zinahitaji nini, tutaweza kutengeneza jamii nzuri tena baadaye. Kama hiyo kesi mliosema kwamba kuna mtoto wa miaka 16 ameachiwa familia, maana yake baba yake alikuwa na shida. Kwa hiyo leo tukitengeneza watoto ambao watakuwa wanajielewa, watakuwa responsible kwenye majukumu yao, hata baadaye hatutakuja kupata kesi nyingi, kwa sababu kama ni mtoto wa kiume amekuwa mkubwa atajua akiwa na mtoto anatakiwa afanye nini. Kama ni mtoto wa kike akiwa mkubwa atajua kwamba, kwa sababu changamoto ni nyingi, unakuta Mwingine msichana amepata ujauzito akiwa mdogo, anatekeleza mtoto kwa bibi au kwa anti, na kule unakuta kwa sababu ya hali ngumu wanashindwa kumlea vizuri, mtoto anakosa haki zake za msingi. Kwa hiyo hili linaanzia mbali, lakini hatujachelewa. Kwa hao watoto tuliokuwa nao sasa hivi tuweze kuwalea vizuri, waelewe haki zao za msingi, tuwasaidie katika haki zao za msingi na wapate muda kama ulivyouliza swali kwamba kuna muda mtoto anatakiwa awe anasoma, kuna muda mtoto anatakiwa acheze na wenzie, kuna muda mtoto anatakiwa afanye kazi za nyumbani. Kila kitu kina nafasi yake na wakati wake, kisizidi chingine, kwa sababu mtoto na akicheza sana ni changamoto, akisoma sana ni changamoto. Anahitaji vyote.
Kitu kiwe na kiasi.
Ya, anahitaji vyote kwa wakati ambao unatakiwa, na mtu ambaye anaweza kumsaidia katika hili ni mzazi. Kwa hiyo mzazi ni sehemu kubwa sana, especially mtoto akiwa mdogo, kwa mfano chini ya miaka 8, pale ndo unamjenga. Na pale mtu ambaye ni immediate support ni wazazi. Kwa hiyo pale mzazi unatakiwa uwe very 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 makini kwa mtoto katika kila step ambayo anapiga. Kwa sababu unakuta mtoto pale labda unashindwa kumsaidia haki zake za msingi, especially kwenye social and emotional. Ndio tunakuja sasa kwenye masuala ya afya ya akili baadaye, mtoto hakuwa well treated emotional, anakuja kupata shida baadaye. Tumesikia kuna kesi sasa hivi watoto wadogo wanajiua. Unaweza ukauliza, imekuwaje? Sisi tulipigwa sana. Lakini the way sisi tulivyolelewa na wao wanavyokuwa sasa hivi kulingana na mazingira na mabadiliko ni tofauti.
Mabadiliko.
Kwa hiyo lazima tujaribu katika nyengo zote za mtoto ukuaji tuzikave. Na kikubwa zaidi naweza nikasema pia tuwafundishe watoto tabia njema kupitia dini mbalimbali tulizokuwa nazo, especially dini ya Kikristo na Kiislamu. Tuwafundishe watoto, tuwaweke karibu ili wawe na ile behavior moral, wajielewe na wawe na utu, wawe na wanajua majukumu yao, ili na wao wakija kuwa wazazi waweze kuelewa nini watakaofanya.
Inatakiwa afanye.
Kwako dada Jamia, nataka kufahamu watoto wa nani anapaswa kusaidia kuwapa elimu, kwa sababu kama ni mzazi ndo huyu anamshawishi kwamba nenda kafanye kazi mjini mwanangu, ili hapa nyumbani mambo yawe vizuri. Nafasi iko wapi ya mtoto kupatiwa elimu? Ni shuleni, ni mzazi? Kwa sababu kote bado tunaona kuna nafasi kama iko wazi, kuna gap ambalo mtoto huyu apate uelewa kwamba mimi sitakiwe nikiwa na umri huu kufanya kazi fulani, ni kama nimepatiwa ajira na ni kinyume cha sheria.
Na wakati pia unajibu hilo pia Dajoi, uongezee na hili angalizo pia, kumekuwa kama kuna kamtego hapo. Wazazi siku hizi wanakimbia majukumu, watoto wanalelewa na akina dada wa kazi. Wakati huo pia watoto wakienda shuleni wanakaa na mwalimu saa moja, masaa 8 mpaka 9. Wazazi wao wanaonana nao pengine saa 11, saa 1, saa 2, wamelala kama saa 3 tu kwa siku. Ni kama imekaa kimtego sana, ukigusia pia wakati tunalijibu hilo.
Sawa. Asante ndugu mtangazaji. Masuala ya malezi nimeweza kusema ni holistic Kiingereza, kwamba malezi yanatakiwa kutolewa katika level tofauti tofauti.
Level tofauti tofauti.
Na ndio tumesema kama serikali tunaanza na miongozo na sera. Lakini baadaye lazima ishuke. Itashuka kwenye jamii, lakini inashuka kwa mzazi. Lakini kwa maana ya malezi hasa mtoto anatakiwa kwanza kupata kutoka kwa
Wazazi.
Wazazi.
mzazi au wazazi au walezi.
Ni kama wamekimbia majukumu siku hizi.
Yaani kama
Wengine wanawapeleka boarding watoto wadogo.
ni sahihi kabisa, lakini ninachoweza kusema mimi bado sitatoka kwenye masuala ya elimu. Hata anayepeleka boarding school unakuta mara nyingi sana wanasema unajua kumekuwa na changamoto ya wadada wa kazi, niko busy.
Niko busy.
Sawa eh? Lakini wanasahau kwamba wao ndio wanapaswa kukaa na watoto wao kwa sababu ya masuala mazima kwanza ya culture zetu ambazo unatakiwa sasa mrithishe mtoto. Lakini kama tunavyosema, wewe kama mzazi pea hata muda kidogo kuhakikisha kwamba pia unawaelekeza watoto wako nini cha kufanya, kama tunavyosema kwamba masuala mazima ya shughuli za nyumbani, lakini pale masuala ya kuwapatia watoto elimu tu ya kwamba sasa mnatakiwa, mnapokuwa mnatakiwa mfanye nini, mnavyokuwa nini kitatokea, mnatakiwa mwishi vipi kwenye jamii.
Zungumza.
Lakini mwisho wa siku hata tunafika mahali tunakosa kujua culture zetu, nini tunatakiwa kufanya kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia kama tunavyofahamu. Kwa hiyo wazazi ndio hasa ndio eneo la msingi ambao tunatakiwa katika malezi ya watoto. Baada ya pale sasa ndio tuta extend sasa kwenda mashuleni kwa maana sasa ni walimu wataendelea kuwalea watoto, lakini pia mpaka na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba bila elimu Wengine ukuta hawafahamu kabisa wanatakiwa kukifanya. Na kikweli tunaenda kisasa zaidi. Watu wanafikiria ni namna gani tunatakiwa kwenda, kwa sababu fulani kapeleka boarding school na mimi nipeleke. Kumbe wakati mwingine tunasahau kwamba kumpeleka mtoto kwenye malezi ya mtu mwingine. Watu wengine wanaweza kupeleka kutokana tu na matatizo, pengine yule mtoto alikosa wazazi, hana wazazi kabisa, au yule mtoto inawezekana kabisa mzazi wake yuko kabisa mbali nje ya nchi, kwa hana namna. Lakini kama serikali tunaendelea kusisitiza kwamba malezi ya watoto yanatakiwa yaanze kwenye ngazi ya walezi na wazazi, na mwisho wa siku jamii kwa ujumla iweze kushiriki kwenye malezi.
Naweza kushiriki
Sasa tumeona siku hizi, unajua siku hizi hata jamii yenyewe inaona kabisa pale nyumba ya Kennedy kuna kibinti cha miaka 9 10 ndo kinafanya kazi, lakini watu wamekaa kimya.
kuripoti imekuwa changamoto.
Wamekaa kimya. Kwa hiyo bado nadhani kama unavyoendelea kusisitiza redio kwamba elimu bado hainahitajika zaidi.
Lakini pengine mwingine anaweza akawa hajui wapi apeleke hizo taarifa. Dajoi pengine kwa kusaidia.
Au wanaona kwamba nikitoa taarifa, unajua kuna usiri wa mimi mtoa taarifa natakiwa, kwa sababu naweza nikaenda serikali za mitaa nikasema kwa dada Sesi pale nimeona kabinti kadogo kanatumikishwa kazi. Lakini sasa unayempelekea taarifa, ninajihakikishia vipi kwamba hatatoa hii siri kumwambia na nini nikagombana na jirani yangu.
Ndio.
Watu wakiona hayo matukio wanaripoti wapi?
Sahihi.
Na sheria za kuwalinda wanaoripoti.
Kama kawaida kuripoti kwa matukio ambayo hayapaswi kufanyika na jamii, tunajua tunatakiwa kuripoti kwanza polisi. Tukisha ripoti, kwa sababu hata kwenye polisi siku hizi kuna dawati
Madawati ya jinsia.
Ya jinsia.
jinsia, ambako sasa kule ndio wanapoanza sasa kuhandle hizo cases za namna hiyo. Lakini kama ukiangalia katika jamii nyingi watu wamekuwa wakikaa kimya. Wakati mwingine sio kwamba wanakaa kimya, wengine pia kwa sababu haelewi. Mwingine anaweza kuwa anaelewa, lakini sasa anaona sasa nimepewa na mzazi ili tuweze kusaidia familia. Lakini sisi pia kama ndio tujiite ndio tunaochukua watoto kwa ajili ya kuwatumikisha, kufanyisha kazi za ndani, tunatakiwa pia hilo nalo tuliangalie, kwa sababu pia na wewe unaweza kukuta na watoto wako ambao wana umri sawa na yule mtoto ambao umemchukua kwa ajili ya kusaidia kazi za ndani. Kwa hata sisi tuweze kufikiria ni kwa namna gani sasa tunapoona kwamba tunaletewa mtoto wa umri chini ya miaka ile 18 kwamba huyu bado ni mtoto, au unakuta miaka mwingine mpaka miaka 8, 9, 10. Tuone kwa namna gani sasa tunaona kwamba hapana, hapaswi kufanya kazi ambazo kazi za ndani ni kazi nyingi na ni kazi ambazo kiukweli mtoto mdogo akifanya umri huo kuanzia miaka 8, 9 mpaka hapo 13, 14 bado anaonekana kuwa ni mtoto. Kwa hiyo hapaswi kutumikishwa, kwa sababu pia unaathiri afya yake, lakini pia unaathiri masuala mazima ya saikolojia yake na mambo ya namna hiyo.
Tukiwa tunaendelea kumalizia malizia, dada Sesi, unadhani kwamba jamii sasa isimame upande gani kuhakikisha inalinda, inasaidia na serikali kama unavyosema kuendelea kulinda hawa watoto? Maana tunaona sasa wanaona lakini wanashindwa kuripoti, au anaona kwamba sijui nitaripoti vipi na nini. Na kwa upande wako ambao nyinyi mmejikita kwenye masuala ya malezi.
Okay, mimi naweza nikasema ianzie kwa mmoja mmoja, mtu binafsi, kwa sababu jamii ni sisi wote. Kwa hiyo mimi naweza nikatoa sasa awareness kwamba mmoja mmoja katika, mara nyingi nimeona watoto wa kike wanachukuliwa sana kwenda kufanya kazi za ndani na kulea watoto, especially ambao wako na umri mdogo. Tena kuna uzoefu mwingine anasema nahitaji hawa wadogo wanatulia, lakini kumbe unakosea, unamnyima haki yake ya msingi. Lakini vile vile yeye bado ni mtoto, alafu unaenda kumwachia na yeye ale mtoto. Kwa hiyo matokeo yake tunatengeneza kitu ambacho hakiko sawa, kwa baadaye itakuja kuleta shida, kwa sababu mtoto ili akue kuna tabia nyingi anarithi kutoka kwa wale watu ambao anakaa nao, kwa sababu katika malezi ukuaji unategemea na genetics za mtoto, lakini vile vile na environment mtoto ambayo anaishi. Kwa kama ni environment ndio yuko na dada, hujui wewe upo kazini, hujui anaambiwa nini, anafundishwa nini, au anakuwa abused. Tumesikia kesi nyingi watoto wanapigwa, wengine wanapata ulemavu, wengine wanakufa kabisa.
Wanapitia ukatili.
Kwa hiyo lazima hapa tu ianzie kwa mmoja mmoja, kwamba kama unahitaji mtu wa kuweza kuangalia mtoto, hakikisha unachukua mtu ambaye ana miaka kuanzia 19 na kuendelea. Hiyo ndo at least, na akija umwelekeze, umfundishe. Kuna madarasa siku hizi wanafundishwa wadada jinsi ya kutekea watoto kama hajui. Lakini vile vile pia kama mzazi uko busy, unaweza ukampeleka katika shule za awali. Mimi pia ni mtaalamu wa masuala ya shule ya awali. Shule za awali ni nzuri, lakini inategemea na mazingira, na ndio maana sisi kama Early Education Awareness tunatoa uelewa katika Elimu ya awali, shule inatakiwa iweje? Kwa sababu unaweza tu mtu anafungua biashara anaweka tu shule, lakini kuna sifa za shule za awali zinatakiwa ziweje. Lakini vile vile ukiangalia katika serikali imetoa sera nzuri na mtaala mzuri wa elimu ya awali ambao wamewekea fasaha kabisa mtoto anatakiwa akiwa kule awe na michezo, afundishwe culture za nchi yake, afundishwe vitu tunu za taifa, aelewe. Kwa hiyo sio kama akipelekwa kwenye daycare au kwenye child center kwamba atakuwa mtu wa ajabu. Hapana, kuna vitu kule anaenda kufundishwa ambavyo mtoto atakuwa vizuri, lakini ni sehemu pekee ambayo anakutana na watoto wa umri wake, and then anacheza michezo mingi ya umri wake.
Vipi kwa wale sasa ambao hawana uwezo wa kuwapeleka watoto hizo daycare
Ya, kwa sababu unaweza ukakuta
Kuna daycare centers za serikali ambazo kwa mfano kama sisi organization yetu inajikita sana kwenye hizo ambazo zipo katika kila shule ya msingi.
center?
Sasa hivi serikali imeweka mkazo kila shule ya msingi inatakiwa iwe na darasa la awali, ambalo hilo darasa la awali wanaenda hao watoto wadogo wanajifunza, na si gharama sana. Mara nyingi nimeona kama sikosei, wanalipa labda pesa kwa ajili ya chakula, wanaita uji, kwa sababu wale hawakai muda mrefu, wanaenda asubuhi saa 8 au saa 6 wamerudi. Kwa hiyo wanatoa labda shilingi 500 au 200 kwa ajili ya uji. Na serikali imetoa mwongozo mzuri kabisa na curriculum nzuri kabisa kwa watoto jinsi ya kufundishwa. Lakini bado tunafanya kazi kwa pamoja ku make sure hivyo vitu kweli vinatekelezwa katika hizo centers ambazo zinakuwa owned by the government. Na unajua kitu hakiwezi kufanyika mara moja kiko perfect. Kwa hiyo tunajaribu kuweka uelewa, walimu waelewe vizuri, watumie curriculum nzuri, mazingira yawe mazuri, jamii pia pamoja na wazazi iwe kuwe na engagement nzuri ya uelewa kuhusu elimu ya awali.
Kuhusu haya mambo. Joy, pengine kwa ufupi tukiwa tunakamilisha, wewe kama mwandamizi wa ustawi wa jamii kutoka ofisi kubwa kama ambayo unatoka, mipango ikoje, ama pengine kama una lolote la kumalizia ili kuhakikisha mtoto katika siku ya kimataifa ya kupinga ajira kwa watoto anaendelea kuwa sehemu salama zaidi kwa Tanzania?
Sawa, nashukuru. Mimi kama mtaalamu wa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, sisi kama ofisi tutaendelea kutoa elimu kuhusiana na sera na miongozo tulionayo kuhusiana na masuala mazima ya ajira ya utotoni kwa watoto. Lakini pia ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu tuna mwongozo pia wa masuala ya stadi za maisha, kwa sababu pia tunatambua kwamba mtoto mwisho wa siku anaelekea kwa kijana.
Utu uzima na kujitegemea.
Kwa hiyo tunatoa elimu hiyo ya stadi za maisha pia mtoto aweze kujitambua, aweze kujielewa na mwisho wa siku aweze kuwa kijana ambaye, kwa sababu ametoka utotoni, kijana ambaye mwisho wa siku anaweza kujitegemea na akawa na familia. Ndio, asante.
Naam, shukrani sana. Tulikuwa tunaangalia hii siku ya kimataifa ya kupinga ajira kwa watoto na namna gani serikali lakini pia mamlaka tofauti tofauti zimekuwa zikiadhimisha na kuendelea kuikumbusha jamii kuendelea kumlinda mtoto dhidi ya ajira ambayo inatafsiriwa pia kama ni ukatili pia kwa mtoto mdogo, kwa sababu bado anakuwa hajafikia umri sahihi wa kuajiriwa. Nilikuwa na Cecilia Mwakajila ambaye ni mtaalamu wa malezi ya watoto kutoka Early Education Awareness Organization, lakini pia nilikuwa na Joy Maongezi ambaye ni afisa ustawi mkuu wa jamii kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Shukrani sana jamani.
Asante.
Shukrani sana. Tunaweka nukta hapo kwa sasa kwenye hoja mezani. Punde ni habari, usiondoke.